الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين، آمين يا رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehema mtukufu wa daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kutosahau kuihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kifupi ni kuamrika na mema na kukatazika na mabaya, na huku ndiko kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufupi kabisa. Lakini kuna tafsiri ndefu kabisa ya kuhusu masala ya uchamungu, na leo tutazungumzia al-istidadi taqwa liiqbali shahr Ramadan, lianna Ramadana ghayatuhu taqwa. Leo tutazungumzia kujiandaa kiuchamungu kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani lengo lake Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka kwa ajili ya kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Alitambua na kujua kuwa sisi miezi 11 ambayo tumo ndani ya ulimwengu huu, inawezekana kabisa tutateleza. Katika kuteleza kwetu akatuwekea mwezi mmoja ambao mwezi huu ni shule, chuo, semina kwa wale ambao watakaochukulia umuhimu, na baada ya hivyo akaweka ni uhakika kwamba watu hao watakapokuwa wametambua nini lengo la funga, basi hili lengo litapatikana kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliotangulia kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Laalla inapotumika kwa lugha ya Kiarabu, wale wasomi wenyewe wanasema hii laalla, ukisema laalla huenda, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala alipotumia hapa, anaitumia ya kusema ya kuwa hii laalla imekuwa ni kwa uhakika kabisa kuwa watakuwa wacha Mungu. Kwa hiyo yule ambaye atakayekuwa anafunga na akajua hududi zake, mipaka yake, akawa na lengo maalumu kama alivyokuja akasema Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam aliposema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani na akawa na matarajio kwamba anayelipa ni Allah subhanahu wa ta'ala, hapa anakusudia ikhlas lillahi ta'ala, kufanya kwa ajili ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kweli mtu anafunga kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakuwa amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hiyo Allah ametuonea huruma kwa kutuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kupata uchamungu, na uchamungu ukiupata ndio utakuwa umefaulu katika dunia hii. Kisha tutazungumzia faida za uchamungu, na walillahi alhamdu ni maguso ya kugusa tu, lakini pia tutazungumzia, tuko katika nyakati ambazo za mwezi wa Ramadhani utakapokuwa umefika, Qur'ani hutakiwa kusomwa sana, ambapo ndipo iliposhuka mwezi huo wa Ramadhani Qur'ani. Lakini kuna mashindano pia ya Qur'ani ambayo yatafanyika tarehe 23 mwezi huu wa pili 2025 pale kwa Mkapa. Hayo pia ni kuyagusa yaweze kufahamika. Mwisho kabisa ni kushikamana Waislamu kwa ajili ya kusaidiana kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi alhamdu. Ndugu zangu, kwa hiyo tunapozungumzia masala pia ya faida ya funga, faida ya uchamungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezizungumzia faida hizi, kwa maana mtu ambaye atakayekuwa anapata uchamungu atakuwa na faida kubwa kabisa. Kwanza ataaminiwa na watu watamwamini, kwa sababu atakuwa anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale aliposema katika nguzo ya ihsani, ubudu rabbaka haithuma kunta, waabudu Mola wako popote utakapokuwa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa wewe humuoni basi yeye anakuona. Ukifikia hali hii na ukaambiwa ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote uwapo, na ukamwabudu Allah popote unapokuwa, ukajua kwamba Allah ananiona, basi utakuwa na ucha Mungu na utakuwa na uaminifu wa kuaminiwa na watu, na ukiaminiwa pia na watu, basi tayari umepata salama kwa watu, lakini pia utakuwa umepata salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani pale alipokuwa amesema asiyewaona haya watu hawezi kumuona haya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa na maana pana. Asiyeshukuru watu hawezi kuwashukuru, hawezi kumshukuru Allah. Alikuwa na maana pana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote hii inaingia katika imani ya uchamungu. Yule ambaye usiyemuona ukamwabudu na ukamheshimu na ukamuogopa aliyoko mbele yako, basi utamuogopa na utamuona haya na utamshukuru. Kwa hiyo ukifikia gredi hii, ni gredi ya kuwa kweli umemkubali Allah, na hata kama utakuwa na njaa ya muda mrefu imekushika ukaingia katika Masjid Idrisa na ikawa mwenzako amedondosha shilingi 10,000 au 100,000 wakati anakwenda kusujudi, kwa sababu unajua kwamba yeye hakuiona, lakini unajua Allah anakuona, huwezi kuichukua shilingi 10,000 au 100,000 kuiweka mfukoni, kwa sababu ukiangalia kulia hakuna mtu, kushoto na hakuna aliyekuona. Utaogopa kuchukua kwa sababu yuko yule ambaye anayeona mahala popote utakapokuwa. Kwa hiyo hili likifika katika moyo wangu na moyo wako, msikiti utakuwa salama. Hata watu wanaoingia ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wataweka viatu vyao katika sehemu yoyote ile, na wala hutaona mtu akiandika kwamba tahadhari na wizi wa viatu. Na hivyo tayari mpaka tupitie hadithi za Mtume zinazosema mpaka tunagombana kwamba angalia vipi Usitangaze kitu kinachoibiwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kutangazwa kitu kinachoibiwa ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam lengo lake kuu ni kuuheshimisha msikiti, kwa maana kama msikitini ni mahala pa amani, leo panatangazwa panaibwa viatu, basi watu walioko nje wataona hawa wanaoswali wanaswali vipi hali ya kuwa ni wezi. Nyumba ya Allah itakuwa haina salama. Kwa hiyo amani inapatikana pia pale mtu atakapokuwa ni mcha Mungu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye anapozungumzia pia habari ya saumu katika hadithi al-Qudsi akisema kwamba asaumu li wa ana ajizi bihi, funga ni yangu mimi na mimi ndio nitakayelipa, akiwa na maana pana akisema yadau taamahu, anaacha chakula chake hali ya kuwa ana njaa, wa sharabahu, na vinywaji vyake, lakini wa shahawatahu, na matamanio yake. Anamwacha mkewe, anamhitaji, lakini hawezi kukutana naye wakati wa mchana. Huu ni ucha Mungu. Anamwacha mumewe, anamhitaji wakati wa mchana. Huu ni ucha Mungu. Anaingia ndani, kuna kila kitu anaacha. Huu ni ucha Mungu. Kutokana na hali hii, huyu aliyefunga na hata kusema kumsengenya mwenzake anaogopa, hata kuweza kumsonya mwenzake anaogopa. Basi mtu wa namna hii, Ramadhani ikimalizika, tayari amepata ucha Mungu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hali hii ikiwepo, amani itakuwepo, na hamu humo msikitini hutoona mtu tena akiwa na wasiwasi kwamba walioingia msikitini ni wezi, hali ya kuwa hawa ni waumini, lakini wamekuwa ni wezi, na inawezekana hata akiwa ni shekhe aogopewe, kwa sababu watu waharibifu wameharibu. Kuharibu kwao kumesababisha hata aliyekuwa muumini, aliyekuwa ni shekhe asiaminiwe kwa sababu hiyo. Kwa hiyo Ramadhani inapofika, tunatakiwa tujitahidi sana kutoa darsa mbalimbali ili lengo aliloliweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, lipatikane. Wafaidu taqwa au fawaidu taqwa ala al-abdi, faida za uchamungu kwa watu, alhifdhu walhirasa. Kwanza, mtu anapokuwa mcha Mungu atakuwa na hifadhi ya kuhifadhiwa na ulinzi min kaidi al-a'da, kutokana na vitimbi na mbinu za maadui. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake aliposema Allah, wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a, na ikiwa mtavumilia katika yanayokufikeni lakini mkawa wacha Mungu, basi hakuna maadui hawawezi kukudhuruni chochote. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini islahu al-amal, kutengenea vitendo. Mtu anapokuwa mcha Mungu anatengenekewa matendo yake kwa kutengenezwa na Allah na msamaha wa madhambi kutoka kwa Allah. Madha yakulu jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi watu mlioamini muogopeni Allah na mseme kauli ya sawasawa, kauli iliyonyooka, kauli iliyolingana, kauli iliyokuwa nzuri, kauli njema. Kwa maana watu wa balagha wanazungumza wakisema ya kuwa saa nyingine kaulu sadidi inakuwa ni matendo pia. Yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeni matendo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, lakini atakusameheni madhambi yenu. Hiyo ni faida pia kwa mtu akiwa mcha Mungu. Walmahabbatu min Allahi azza wa jalla, lakini pia atapata mapenzi kutoka kwa Allah. Hivi ukiambiwa wewe unapendwa na Allah, unajisikiaje katika moyo wako? Allah subhanahu wa ta'ala katika mapenzi anasema, inna Allaha yuhibbul muttaqin, Mwenyezi Mungu hakika anawapenda wacha Mungu. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu tujalie tu miongoni mwao. Al-ikramu inda Allahi azza wa jalla, kupata utukuzwaji mbele ya Allah, utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu. Unaona ni jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumzia kuhusu faida za uchamungu, lakini pia kutokana na umauti, albisharatu anil mauti, bishara njema mtu anapokufa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala inna awliyaullah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Jua au jueni, hakika vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala hawana hofu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watakapokufa wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, ambao wameamini na wakawa wacha Mungu. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu tujalie tuwe miongoni mwao. Wanajatu minan nar, na kuokoka na moto. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma nunajji alladhina taqaw wa nadhara adh-dhalimina minha jithiya. Allah anasema kisha tukawaokoa wale ambao waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala, kawaacha wale madhalimu wapiga magoti. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala anasema maneno haya kuonyesha ni jinsi gani faida za uchamungu mtu anapokuwa mcha Mungu. Muda hautoshi, kila mmoja kwa ufupi anaweza akaelewa kwamba uchamungu una faida kubwa sana. Uaminifu kwa watu, ukiaminiwa basi tayari uaminifu, Mtume anasema pia unaleta riziki ukiwa mwaminifu. Ni kutokana na kufundisha mafunzo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika suala la uchamungu. Kwa hiyo Ramadhani inakuja, tujiandae, tuandae nyoyo zetu katika hali ya uchamungu, tuandae viwiliwili vyetu katika hali ya uchamungu, tuandae maneno yetu, ndimi zetu katika hali ya uchamungu, tuandae wake zetu katika hali ya uchamungu, tuandae watoto wetu katika hali ya uchamungu, tuandae marafiki zetu katika hali ya uchamungu. Kila mmoja amuogope Allah ndani ya moyo wake. Atakapomwogopa Allah ndani ya moyo wake, yadhihirishwe, idhihirishwe na matendo yake. Mwenyezi Mungu atuwafikishe haya. Qala tabaraka wa taala, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakimi wastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alhadi ila siratir rashadi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehema mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni tena kwa mara nyingine na kutosahau kuihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumche Allah kwa kutekeleza maamrisho yake na kukatazika na makatazo yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni wote katika kamba ya Allah, kwa maana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kalima tukufu ya la ilaha illa Allah. Tushikamane, na tunaposhikamana wala tusifarakane wala tusigawanyike, tusitengane. Allah anatuambia hivi, na huu ndio msingi wa Uislamu na Waislamu. Wakishikamana kwa pamoja, basi hakuna lolote litakalowafika. Wasiposhikamana basi watazozana, na wakizozana basi hakuna kitu ambacho kitakachopatikana, bali ni hasara, na hakuna hasara iliyokuwa na faida. Basi tunaposema hasara tuna maana ni kinyume cha faida. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tanaza'u Fatafshalu watadhhaba rihukum, wala msizozane mtafeli, na baada ya kuzozana kwenu mkafeli, kwa sababu mlikuwa mnahitaji maendeleo hayapatikani. Hata nyumbani mke na mume wakigombana maendeleo hayapatikani. Labda sehemu yoyote ile, sekta yoyote, wizara, popote pale mtakapozozana hakuna mafanikio, na itaondoka nguvu zenu. Mlipanga majambo kuyafanya yanaharibika. Hivi ndivyo alivyotuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu yeye ndio aliyetuumba, anatujua. Kwa hiyo tunapozozana ni maumbile, tukikaa sambamba vizuri ni maumbile, lakini haya ya makosano na magombano yafikie mahala watu waweze kuyamaliza kwa uzuri. Ikiwa hawakuweza kuyamaliza kwa uzuri kwa kufuata kitabullah wa sunnati nabiyihi alkarim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi watapata tabu katika maisha yao. Na ndivyo alivyosema, watadhhaba rihukum, nguvu zenu zitaondoka, mtafeli. Na kweli kabisa, tukiwa katika hali hiyo tutakuwa tumefeli vibaya sana. Mazozano yetu huko nyuma yalikuwa yanaelekezwa katika masala ya madhhabi. Madhhabi sasa hivi alhamdulillah watu wameelewa umoja ni kitu muhimu sana. Wakina Imamu Shafi'i rahimahullah na akina Imamu Ahmad bin Hanbal walitofautiana katika mambo mbalimbali, lakini walikuwa wanakubaliana katika mambo mbalimbali, lakini walikuwa wakikaa pamoja. Imamu Ahmad na Imamu Malik walitofautiana, lakini Imamu Malik anazungumzia akisema, watu wanazungumza kwamba mimi eti namzuru, kumzuru kwa maana kumtembelea Imamu Ahmad. Hivi ndivyo ilivyo. Lakini Imamu Laithi naye akiwa anazungumza kumuomba Allah ampe umri mrefu, ampe umri mrefu nani? Imamu Maliki, umri wake upunguzwe apewe yeye, kwa sababu ya kuona kazi anayoifanya hali ya kuwa wametofautiana katika mambo. Hii ni kuonyesha wenzetu walikuwa wakiangalia dini na ikhlasi kwa Allah, tofauti na sisi tunaangalia maslahi yetu. Tuache maslahi yetu kwanza, tuangalie dini ya Allah. Tumeifanyia dini nini? Ukisema ihdina siratal mustaqim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tunakuabudu na kwako tunataka msaada. Imani ya hapa ni kwamba hakuanza kutaka msaada, kwanza ametaka ufanye kazi ya kumwabudu. Kwa hiyo tufanye kazi ya kuinusuru dini ya Allah, hata kama tutalala na njaa, hata kama tutakaa katika hali gani, lakini tuiangalie dini ya Allah kuliko maslahi yetu. Ukiangalia maslahi yako na uangalia dini ya Allah, basi dini itaharibika. Hivi ndivyo ambavyo tunapokumbushana, kwa sababu Ramadhani pia inakuja. Inawezekana watu wakakufurishana, ikatokea kwamba wengine wametangulia kufunga na wengine wamechelewa kuja kufungua. Tayari waliofunga inakuwa ni tabu, kama tutafunga wote kwa pamoja kwa kufuata kauli ambayo ya kiongozi wetu wa kinchi kidini, tukasema sawa tunafuata hivyo, basi tayari tutakuwa pamoja. Lakini inawezekana sivyo hivyo, basi watu wakawa wanafunga kivyao, wanafungua kivyao na kutukanana. Allah hapendi hivi. Kwa hiyo naanzia katika misikiti tufanye amani, majumbani kwetu tuwe na amani, lakini pia tupendane. Hatutoingia peponi mpaka tuwe tumependana. Ndio Mtume anasema hamtoingia, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka mwe waumini wa kweli. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtokuwa waumini mpaka mpendane. Ni mada ndefu ya kupendana, na ikiwa watu wapendani wanachukiana, unaweka bega la bega kwa mkono wako wa kulia na mkono wa kushoto amekutangulia mtu, lakini inawezekana ikafikia wewe una hikdi katika moyo wako. Huu sio Uislamu. Tafuta uwezekano umalize hii hikdi yako. Hutaingia peponi ukiwa una kifundo katika moyo wako cha hikdi. Ondoa kifundo chako. Ndivyo anavyosema la Mwenyezi Mungu aliposema, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, iogopeni siku ambayo mtu haitomfaa mali yake wala watoto wake isipokuwa yule ambaye aliyeondoka duniani akawa moyo wake msafi, Hana shirki, hana kufru, hana ria, hana bughdha, kwa maana hana chuki na mwenzake. Tuondoe hivi, tukiviondoa hivi tutakuwa salama. Ramadhani inakuja, nani uliochukiana naye kwenye moyo wako? Umemuudhi? Je, umemuomba msamaha? Umetengeneza moyo wako kwa ajili ya kutaraji Ramadhani inaingia, moyo wako umesafika, uko salama. Lakini kama hauko salama, ukifa utakuwa na kesi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, haya nakukumbusheni ili nikumbushe nafsi yangu pamoja na nyinyi, kwa sababu sote sisi ni wasafiri, safari ambayo kila mmoja hajui wakati gani ataondoka. Kama alivyokuja bila ya khiari, ataondoka bila ya khiari. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa yale ambayo anayaridhia katika kauli na matendo. Ndugu, eleweni pia kwamba Jumapili ni siku ya mashindano ya Qur'ani pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kila mmoja ajitahidi kujitolea kwenda sehemu ile. Kama kuna utaratibu katika msikiti sawa, lakini pamoja na hayo ni vizuri mtu akajua vyote hivyo. Kama atakuwa hakuna, kama ulikuwa unakwenda mpirani kwa pesa chungu nzima unaingia pale, vipi Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mgeni rasmi ambaye ni imamu wa msikiti wa Madina, amekuja kutoka Madina, amepokelewa jana na Jumapili kwa uwezo wa Allah tutakuwa naye. Kwa hiyo ni vizuri kama ulikuwa unashuhudia mpira dakika 90 mpaka matuta, basi leo uonekane, uonyeshe na wewe, je, unaipenda Qur'ani au huipendi Qur'ani? Unapenda mpira sana kuliko Qur'ani? Unapenda mambo ya lagwi kuliko Qur'ani? Hili ndiyo litakuwa ni kipimo kwangu na kwako. Ukiwa wewe unapenda sana, uko tayari goli likifungwa ufie pale kiwanjani, lakini Qur'ani ikisomwa hulii. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Kipimo. Je, ikisomwa Qur'ani uko katika hali gani wewe? Imani inazidi au inapungua? Ukielezwa maneno unayoyafanya kwenye Qur'ani, Shekhe amesema acha uzinzi, acha ulevi, acha hivi, acha fitna, kufitinisha misikiti, halafu wewe unachukia kwa aliyekuja, ujue huiamini Qur'ani, huikubali Qur'ani. Tukae katika majumba ya Allah kwa uzuri, tupendane, tuandae ucha Mungu kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala tabaraka wa taala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rada an ashabi Rasulillah min wa Umar ibn al-Khattab وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونقص أعداءك أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في كل مكان وفي كل زمان برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, tunakuomba zidisha amani ya nchi yetu, mzidishie afya njema na busara, hekima rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye pamoja na baraza lake la mawaziri. Ya Allah, tunakuomba pia mjalie afya njema pia mufti wetu wa Tanzania pamoja na baraza lake la ulama.
Pamoja na mashehe zetu wa mikoa na wilaya na makadhi na mashehe wa kata na Waislamu wote kwa ujumla katika nchi yetu ya Tanzania. Jalia amani nzima katika nchi yetu pamoja na dunia kwa ujumla. Tunakuomba kwa rehema zako na nguvu zako tukubalie maombi yetu ya Rabbal Alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullah fa aqimis.